Inakuwaje bro?
Poa sana kaka, vipi?
Shwari.
Fiti.
Sio bwana. Naitwa EXPERT MKWANJA.
Fiti sana. EXPERT MKWANJA aka Omwana Wefwe.
Eh, mbona hilo jina mwanangu sielewi inamaanisha nini hiyo jina?
Ah, wimbo wangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nishina, nilikuwa nauliza Omwana Wefwe yani nini mbaya? Omwana Wefwe ni mtu wetu, mtoto wetu, kijana wetu.
Okay.
Nini mbaya? Mbona uendi shuleni? Mbona uendi kanisani? Mbona upendi maombi? Mbona hutaki kuchukua vaccine ya COVID nini na nini yani? Sasa alikuwa anauliza Omwana Wefwe wenya shina yani. So hiyo jina Omwana Wefwe ikastick, watu wakaamua kuniita hivyo sasa bro.
Au sio?
Yeah.
Basi umesema ni mzaliwa wa Kisumu.
Ehe, lakini sasa nyumbani kwenyewe sasa Kakamega Ingo pale Butere yani kwa kina Salasia huko.
Oh, ongea nao basi kwa kamera.
Na hayo mambo basi sasa.
Au sio bwana?
Huko Kakamega Ingo kwenyewe.
Bwana.
Yeah.
Mbona ukajipata kwa industry mzee? Ama ni mtu amekuinspire ama ni wewe mwenyewe tu umefanya cha mimi niwe msanii?
Tuseme ni passion tu bro. Passion ile ile unaanza tu utotoni, unaanza kwaya kanisani, unafika shule unapenda kuandika poems, unapenda kuandika insha, composition nini. Yani una feel uko na hiyo ka creativity, hiyo skill tu. Unajipata high school ndio hiyo, umeingia studio nini. Unamaliza kole hivi, unafanya fanya music kidogo, ukibalance na maisha nini na nini.
Sure.
So utasema ni ile passion tu, like you just love the music tu, hiyo studio vibe. Hiyo ndio inani keep going yani.
Au sio bwana?
Yeah.
Na umesema unajua mimi nikisikia wasanii wa Kisumu ama huko Kakamega mostly napenda na unaona kabisa watu wanapenda sana muziki wao.
Aha.
Mostly unapata waweza kuwa wanaimba Kijaluo, hiyo Ohangla ama wanaimba yani zile nyimbo za kule. But kwako wewe ni tofauti. Mbona ukachoose hii journey ama ukachoose hii njia nyingine?
Yeah, so jina yangu tutasema inaitwa Amaluhya Piano. That's whereby napenda mapiano sana, napenda Kiluhya, so kama naweza pata vibe yenye ina combine both aspects. So niweke kama piano hapo, ka beat nini na nini, afu niweke Kiluhya. So unajua mapiano it's just conscious music, spiritual music, vibe zake tu nini na nini na nini. So iko na ile spirit ya Ubuntu, ile ya togetherness, ile ya wasee kwa so hiyo ni the same thing na Kiluhya tu. Hata vile nilitoa ngoma yangu ya Omwana Wefwe, like watu walikuwa wanadhania ni SA tu, like kuna hiyo vibe ya hiyo Ubuntu tu, hiyo culture.
Oh,
Hata ukisikia words zenye tunasema, kuna wimbo wangu inaitwa Washa Umlilo. Washa Umlilo inamaanisha washa moto. Lakini sasa ukisikia hiyo jina Umlilo, ukienda ugoogle kwa SA unapata inamaanisha fire pia.
washa moto.
So it's just the same culture tu.
Eh,
So hiyo vibe ya Amaluhya Piano ni yani ime flow tu naturally tu.
zinaoana yani.
That's why na nime embrace hivyo yani.
Aya. Au sio bwana?
Yeah.
Na maybe mtaani kama kule ghetto watu wanachukua watu wanaibebaje hiyo style yako? Wameikubali mtaani ama?
Wanaikubali ndio because it's a new genre, hakuna msee amefanya hivyo before, so you are trying to introduce something new na hope ita break through.
Okay.
Lakini sasa fortunately niko na wasee wangu wa mapiano wenye wanapenda tu vibes tu, niko na wasee wangu wa Luhya music wanapenda vibes tu, so ukicombine advantage kuna ile vibe aspect yani, so saa zingine sio ile kitu uta struggle sana na watu ati sasa utaiforce ndani yao, watakuwa like ah, hey, oh, nice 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 nini. So ni hizo ma vibes tu, good vibes yani.
Oh, nishakuelewa.
Yeah, na Ubuntu hiyo sasa.
Okay. So kutoka Uluyani mpaka Mombasa mzee. Mbona uko Mombasa?
Niko Mombasa kupiga malap kidogo, niko kazi kidogo, niko kusalimiana familia kidogo. Kuna anti yangu anaishi Bombolulu pale, big up, anaitwa anti Akech yani, wale watu maroho safi, so lazima ukuje wagote gote kiasi.
Oh, una familia huko eh? Okay.
Kapatana kijana wetu hapa, kijana wenyu, sijui sana ndugu yangu sasa, Kidis de Jembe, tukamwacha tufanye kitu, tuangushe.
Eh. Oh.
Sasa hiyo ndio the new project tunawakon sasa.
Ni mtu ulikuwa tangu ushamjua kisa ama ulimjulia wapi?
Kidis sasa ni mtu tumejua toka kitambo, tumemea tukimuona nini, amekuwa ka inspiration hivi. So ni mtu collab tulianza kumuitisha kama miaka 10 ago yani. So imekuwa 10 years of kutafuta collab yani, mpaka sasa hii ndo saa tunaona tunafanikisha mambo yani.
Au sio bwana?
Yeah.
Ah, okay, sasa hii ndio hii imetoka hii na ndio maana nataka kuitoa hii ambayo nimeitikia kama ni mapiano ya ki Mungu Mungu hivi fulani.
Aha.
Unao upako wa gospel kufanya gospel ama ni vibe tu la kuinspire watu ndio kuja na ukaandika ile ngoma ama what was the idea behind that song?
Ni ile vibe ya inaitwa saa gospel piano, like ni ile una appreciate tu God tu, una appreciate Mungu, yani una feel tu like let me say giving thanks yani, nika giving thanks eh.
Kwa Mungu.
So saa zingine tunapatana na mashida mob yani tunashindwa tupeleke wapi hizi shida, tunalia, tuna nini, so ni ile kumotivate wasee, kuinspire wasee tu kuambia wewe shida zako peleka kwa Mola, achia Maulana mazee.
Sure. Chia Mungu tu.
Alafu wewe do your part sasa, God will do the rest. Ni hivyo sasa, yeah.
Au sio bwana? Eh bwana nakubali. So mipango ikoje sasa hizo far? Ama mna mpango gani wa kufanya hii ngoma?
Ndo tunapanga sasa release, ndo tuna work on the strategy. Unajua saa zingine shida ya music sasa ni formula hakuna yani.
Mzee, strategy.
So hakuna, so utapanga panga hii, utafanya fanya hii, but yani you're not so sure, so tuna try ku analyze tuone kama ni kitu tunafaa tu release ama ni kitu tunafaa tuuze individually kwa different platforms ama kama ni kitu tutaweka YouTube ama tutaweka, so bado tuna discuss hizo issues.
Okay. Au sio bwana?
Yeah.
Bwana sasa mbali na Kidis, maybe kuna msanii yote ambao unamfuatilia Mombasa mbali na Kidis?
Mombasa tuseme tu kina Kanibal, kina Rojomo, kina Kelechi, kina Kinyota Ndogo, yani so kuna wasanii wengi najua jua, kina Eko nimewacheki online, kina KO, kina yeah.
Oh, sure. Au sio bwana? Bwana sasa tumalizie na hii kwamba basi ongea na washabiki wako pale na watu wako wa huko maskani, ongea nao wote afu tumalizie pia na social media handles za kwako, tunakupataje na muziki wako tunakupata wapi tukimalizia?
Safi bro. Oya ase, naitwa Expert Mkwanja aka XP aka Omwana Wefwe aka Omushambulizi. Mazee si nafanya ile vibe ya Maluya piano, nachanganya mapiano na Kiluya hapo. So tunaleta vibes yani. Keep it locked, nifuate online Expert Mkwanja ama tafuta tu Omwana Wefwe utanipata. Jumini Omwana Wefwe. Ndio hiyo sasa, yeah.
We, au sio bwana? Bwana sasa mwanangu, ni mimi namuita Expert Mkwanja ama mwanzo tulikuwa tunapiga story mbili na tatu tumemjua. Bwana unaambiwa amekuja na style yake ya muziki. Inaitwaje umesema?
Inaitwa Amaluya Piano.
Amaluya piano. Yaani hiyo ni genre yake ambayo ameitengeza mwenyewe na ndo ameanzisha kule kwa Luyani. Lakini bwana all the best kwake. Mimi nasemaje mazee? Yaani mfollow kila mahali mazee, msupport mtandaoni kote, yani search msupport, alafu inakuwa poa. Vile vile pia usisahau kusupport kazi za kwetu kama Tizo Media upande wangu wa YouTube. Go pale subscribe. Bwana inakuwa poa. Share, comment, like. Kama kawaida tunamaliza hivyo mazafu nyuma ya kamera as always Heartbeat Photography. Oh, ametisha mwanangu. Tupandishe hiyo.